Dhamira yetu kuwatoa, ndio maana sasa hivi tumekuwa na mipango mbalimbali ya kuhakikisha kwamba badala ya kuwatoa basi wawe na mazingira ambayo yanawabana waweze kulipa, ili tuweze kuondokana na hii adha ya kuweza kutoana kwenye nyumba. La pili ni kuwapeleka mahakamani. Kupeleka mahakamani ni process. Kama ambavyo lilivyo jambo hili la tunawatumia dalali wa mahakama, wale ambao tulilazimika kuwatoa ni wachache, takwimu zitapatikana kwa watu wa Milk. Lakini pia kuwapeleka mahakamani ni process ambayo kuna namna mbili. Namna ya kwanza, kabla kwenda mahakamani, na nadhani waandishi wa habari mnafahamu, kumekuwa na tafsiri ya watu wanapotolewa wananyanyaswa, lakini yale yanayotukia na yale ambayo yanaonekana kwenye TV yanaogofya na yanaleta ushawishi kwa watu walio na madeni ili waweze kulipa kwa haraka na kadri inavyowezekana. Na pia tu nipende kusema kwamba hata katika hawa wadaiwa sugu 640 na ambao tayari wameshakuwa served notice, zaidi ya 10% wameanza kulipa madeni yao.
Kuna niu kumpeleka mahakamani mpangaji wake kwa kuchelewa kulipa kodi, hiyo sio sahihi. Solution pale mimi ninachoona mimi ni kukaa chini kuyajenga yeye na mpangaji wake, umeona bwana, ili ampe muda, kwa sababu hata wenyewe wanakuambia mdaiwa afungwi, anaweza kumpa muda, bwana, mimi nakupa ndani ya miezi 2 ama mwezi mmoja huu, ukishamaliza hapo, kama haujalipa hii stahiki yangu, basi chumba changu mimi naomba uniachie.
Kwa mimi kwa ubinadamu ndo fanya. Kwa hiyo siwezi kwenda kwenye sheria. Nitamuita, nitakaa naye kwa sababu ni mpangaji mwenzangu, nimekaa naye muda mrefu. Kuna muda anaweza kuwa na hela, kuna muda anaweza akakosa. Kwa hiyo kuna muda naweza nikakaa naye chini nikamuelezea tu, ikishindikana atoe vitu vyake tu.